Naam. Punda nchini Kenya wanakabiliwa na uwezekano wa kutoweka mwaka 2030 ikiwa hawatalindwa. Serikali ya Kenya ilitangaza marufuku ya uchinjwaji wa punda nchini humo ili kuzuia kutokomea kwa wanyama hao ambao idadi yao imeonekana kupungua.
Nimepoteza.
I have lost more than four donkeys through illegal slaughter.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika linalotetea maisha ya wanyama Africa Network for Animal Welfare, taifa la China ndio linaongoza kwa kununua nyama ya punda nchini Kenya.
There were Chinese from China who came, then they trained them, then after they have known, then they were now allowed to continue.
Kwa miaka kadhaa, wafugaji na wakulima wamekuwa wakitaabika. Uhitaji wa nyama ya punda umesababisha kuongezeka kwa wizi wa mifugo hiyo, lakini kundi la mtandao wa watetezi wa haki za wanyama inakadiriwa kuwa punda 410 huuawa kila siku nchini Kenya, na hii ni kwa mujibu wa shirika la haki za wanyama. Bei ya punda ilipanda maradufu nchini humo kwa sababu taifa la China lina uhitaji mkubwa wa nyama hiyo. Kwa mujibu wa shirika hilo, sababu ya bei ya punda kupanda kwa karibu asilimia 200 ni kutokana na ongezeko la biashara ya bidhaa za mnyama huyo huko nchini China, ambako nyama ya punda ni kitoweo kilicho na walaji wengi.
It has been gazetted as food, but for now in Kenya it has not been accepted to be consumed.
Si mara ya kwanza kwa watetezi wa haki za wanyamapori kudai vichinjio vya punda vifungwe. Punda ni mnyama wa kubeba mizigo na kufanya kazi ya sulubu, lakini nyama yake imekuwa kitoweo kwa wakazi wengi. Hii ni kutokana na njaa, lakini pia maafa kadha wa kadha. Nyama yake hutumiwa hasa katika biashara. Kuna hofu kubwa huenda baadhi ya watu wanasafirisha punda kimagendo hadi machinjioni kutokana na kupanda kwa bei yake. Ripoti ya shirika hilo inakadiria uwepo wa punda 900,000 mpaka milioni 1.8 nchini Kenya imekuwa ikipungua ndani ya mwaka mmoja. Mataifa mengi yamepiga marufuku uchinjaji wa punda, yakiwemo mataifa kadhaa ya Afrika kama vile Uganda, Tanzania, Botswana, Niger, Burkina Faso, Mali na Senegal. Mataifa hayo yamepiga pia marufuku China kununua ngozi ya punda, kwani huenda ikamaliza kabisa wanyama hao duniani. Soko kubwa la ngozi ya punda pia imeongezeka nchini Afrika Kusini. Idadi ya punda nchini Kenya imekuwa ikipungua kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na wanaharakati wa wanyama. Kundi la mtandao wa watetezi wa haki za wanyama ANAW limesema kuwa punda wamekuwa wakitoweka haraka sana. China wao hawana hofu wala mashaka yoyote, kwani kwao wanachohitaji ni kujenga miili yao, na wanasema nyama ya punda ina vimelea ambavyo vinawaletea wao vitamin, hivyo ni ngumu kwao kuacha kununua punda hao. Lakini baadhi ya mataifa Afrika yamezidi kukithirisha kuiba mifugo ya watu na kwenda kuichinja na kuuza nyama hiyo mpaka China. Shirika linalohusika na maslahi ya wanyama nchini Kenya limezidi kudhibiti na kuhakikisha kwamba uhai wa wanyama hao unakuwepo miaka yote na sio kuishia mwaka 2030. Hivyo usishangae itakapofika baadhi ya miaka na usiweze kumuona kabisa punda, na atakuwa ni moja kati ya wanyama waliotoweka duniani. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. Till next time. Bye bye.